Watu 18 akiwemo dereva wa basi na kondakta wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Mara kwa tuhuma za kuwazomea na kuwashambulia askari wawili wa usalama barabarani wakati walipokuwa wakitekeleza majukumu yao ya kikazi. Hayo yameelezwa leo Septemba 19, 2024 na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Sakapu Butusyo Akimu Mwambelo, ambaye pia ni afisa mnadhimu wa jeshi la polisi trafiki kuu, wakati alipokuwa akifanya operesheni ya kukagua magari stendi kuu ya mabasi mkoani Geita, na kuelezea juu ya tukio hilo ambalo amekutana nalo huko mkoani Mara.
Lakini kibaya zaidi, wananchi wasafiri tumekengeuka. Askari anapomwonya dereva akiingia kwenye gari, anapokagua, wanasema tumechoka, tumetoka mbali, tunachelewa. Yaani wanashabikia, wanamsaidia dereva. Jeshi la polisi lipo kwa ajili yenu. Anayechukia jeshi la polisi na maana ni mhalifu. Mfano natoa ulio hai, jana kule Mara watu wamejaa zaidi ya 20 kwenye gari wamesimama. Maana gari likijaa, askari akipitisha, akigundulika gari limepita, askari wamejaa, abiria wamejaa, tunamchukulia, tunampa adhabu kwa kutumia taratibu za polisi. Lakini anaposhusha abiria waliosimama, wananchi tunashabikia. Mfano jana kule Mara, askari anashusha abiria wamejaa 20 kwenye gari. No? Wanaposhuka pale watu wakaanza kushabikia, kumtukana yule askari, kumzonga. Akamuita askari mwingine ili wale abiria washuke, naye anatetea, anafanya kazi kwa kufuata utaratibu na sheria. Kondakta akafunga mlango, abiria, dereva, kondakta wakaanza kumpiga askari wakati wamevaa uniform. Askari wa wawili wanawapiga ndani ya gari. Kweli wa Tanzania tumefika hiyo stage? Hiyo si kwamba nasema uongo. Jana saa 12 kule Musoma. Sasa wamekamatwa abiria 15, dereva na yeye na kondakta. Sasa wale abiria, hata kama ulikuwa unasafiri ulikuwa mzee, madam ulikuwa kwenye gari lile, kifungo kinakusubiri. Umempiga askari akiwa ndani ya uniform, anakusaidia wewe ambaye unatakiwa ufike salama, lakini unataka usifike, uishie njiani. Kwa hiyo mfano ulio hai wale wataitumikia. Hata ukiwa na miaka 60 utakwenda gerezani. Dereva atafutiwa leseni, hatakuwa na leseni, hataendesha gari lolote katika Tanzania hii, labda aende nchi za nje. Ninawaomba wananchi tushirikiane na jeshi la polisi kuwadhibiti, kusimamia sheria za usalama barabarani. Umekaa ndani ya gari kama wale walio mbele, dereva ana overtake kwenye kona, wewe uliye mbele huoni, umekaa kimya, unajifanya unachati na simu. Hamadi wanagongana uso kwa uso, ndio unaanza kusema alikuwa kwenye kona akawa na overtake, ali overtake malori 6. Unatoa ushahidi huo, ushahidi utasaidia nini? Inatakiwa dereva anapo overtake ovyo bila kuchukua tahadhari, alama za barabarani zinasema, ukiona mistari imeunga ujue anasema usi overtake, ujue kuna tudoti doti overtake, lakini ikiwa ni salama utakuta magari yako matatu yana overtake, Hamadan mnakutana na gari. Nafikiri mmeshuhudia.